Kuna jambo ambalo la muhimu Mungu ameniambia juu ya watu wote waliotendewa na wale ambao wamejua wao wametendewa au ndugu zao wametendewa kupitia huduma hii, ama wengine wameona wametendewa ndani ya kanisa, ama wengine wameshuhudia watu wakitendewa kwenye TV, kwenye mtandao na kwenye redio. Kuna jambo kama hili ambalo Mungu ameniambia kama lifuatalo.
There is this message about all the people that God have performed miracle in their life. Perhaps it's not you, but you have seen your fellow, God have done something, or you have seen through the social media or through the channels that we watch inside and outside the country. There is this special message from God about this kind of people.
Mungu ameniambia tarehe 22 mwezi huu wa 12,
God spoke to the man of God on about 20, 22 this December.
kila mtu aliyetendewa mahali popote, iwe ni hapa Vuka Yordani ama nje ya Vuka Yordani, mahali popote nje ya nchi, watu hao watamuomba Mungu, Mungu awape sadaka maalum ya kuja kumshukuru kwenye madhabahu yake.
In 22 this December, everybody that God have done a miracle or have seen a miracle have happened to the close friend or close family or a people that you know. All of us, we're going to pray to ask God what offering should we come with to give him as a Thanksgiving special offering.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Hii ni siku maalum Mungu ameniambia,
It's going to be a special day. God spoke to the man of God.
na kwa sababu watu wengi wamemtumikia Mungu, watu wengi wameona matendo makuu ya Mungu, wamejibiwa mambo yao, na hata wale ambao hawajajibiwa wameona kwa ndugu zao, wameona kwa kanisa, wameona kwa watu wengine.
For most of people have serving the Lord, they have seen this miracle happening. Maybe not to them, but they have seen a member of the church, of close friends or people around them, a miracle are happening that it's coming from this altar.
Mungu anataka kufanya mambo ya tofauti sana na ya ajabu kwa ajili ya watu wake,
God wants to do something remarkable and special for his people.
lakini wanapaswa kumsikiliza kwenye hiyo sadaka.
But they must listen to him about that offering.
Hiyo sadaka ni ya kuja kumshukuru Mungu.
That offering is to come and give him thanks.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utakapokuja kumshukuru Mungu tarehe 22 itakuwa ndio ibada maalum. Hakuna kitu kingine kitakachoingilia. Siku hiyo ni watu kuja kuanguka mbele za Mungu mahali hapa kwa ajili ya kumuinua na kumshukuru. Na unapofanya namna hiyo, kuanzia hapo hata yale yaliyokuwa yamesalia Mungu atafanya na zaidi.
On that day, it's going to be only a thanksgiving devotion and nothing else will interfere that. We're going to come and bow ourselves in the presence of God as we give him honor. And from then, even the remaining things that have not yet been done, God will deal with it and nobody will intervene into that.
Siku hiyo mahali hapa
In that day on this place,
watu vitainuliwa ama vitaachiliwa vipawa na karama.
on that day, talents and the gifts going to be released.
Maana wakati watu wanaanguka mbele za Mungu kumshukuru kwa kuwa yeye ameagiza, na hao watu watakuwa na njia ya kumshukuru kwa kuwa hata ile sadaka Mungu atakuwa amewaongoza kitu gani watoe.
For those people that are going to come here on that day, we're going to all of us bow down for the Lord, give him thanks. And because we don't have anything else, even the offering that will come with, we're going to hear it from God.
Watainuliwa vipawa vyao, karama zao, huduma zao.
Therefore, talent, gift, and calling going to be uplifted.
Wengine watainuliwa kifedha,
Others will be uplifted in finances.
wengine watainuliwa heshima, wale waliokuwa wamedharauliwa.
The others that were despised going to be given the honor of God.
Wengine watainuliwa kazini na wengine watapewa vyeo kazini mwao.
Some will be elevated in their workplaces and they were going to given a high position in where they work.
Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understand.
Na Mungu akaniambia watakapotambua ile thamani ya siku niliyoitenga maalum kwa ajili yao,
And God says, if they will understand the importance of that day that I've put it aside for them,
hayo ndio yatakwenda kutokea katika maisha yao.
this is what is going to happen to their life.
Lakini wale ambao hawatamsikiliza Mungu,
But those that won't hear or listen to God,
si kwa sababu hawatapata miujiza yao
it's not that they won't have miracles that God promised.
ambayo Mungu aliahidi, itaendelea kuwepo, lakini haitakuwa endelevu.
It will keep on happening.
Itakuwa kama miujiza ambayo Mungu anakubariki kitu fulani, basi na wewe unafurahi basi. Lakini hao watakaomsikiliza Mungu na kuja kwenye ibada namna hiyo, Mungu ataweka uendelevu juu ya maisha ya yale aliyoyakusudia kwao.
Those that won't listen to God, the miracle that will happen to their life is just once and it won't continue. But those that will pay attention and hear from God, their blessings and miracle are going to be continued.
Wangapi wamenielewa?
How many people understand?
Jambo kubwa ni kumsikiliza Mungu
The main thing is to pay attention to hear from Him about that offering.
juu ya sadaka hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Na itakuwa ni siku maalum sana kama nilivyosema.
And it's going to be on a very special day, as I said.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alikuwa ananiambia,
God was telling me,
si tunatoaga sadaka za matendo makuu.
we always give an offering of the deed that God do.
Wangapi wanakumbuka? Si tunatoaga sadaka ya matendo makuu kila mwisho wa mwezi?
We give every end of the month we have an offering of the good deeds that God have done.
Na sadaka hizo huwa zinaenda kwa wahitaji.
And always that offering is goes to the need, to the needy.
Mimi situmiagi.
The man of God does not use it.
Hata kama ananitumia mimi Mungu, lakini zikija zile pesa,
Even though he used him, but when those man comes,
na si kila wakati mtu anapewa moja. Leo Mungu ananiambia grupu hili, kesho ingine ananiambia grupu hili, ingine ni grupu hili, na nimekuwa mwaminifu kufanya hivyo nikishirikiana na ofisi yangu, hasa mzee wa kanisa Gudila, kwa ajili ya kuzigawa zile fedha.
and all the time God instructed me to a different groups. Sometimes this group, the other time another group, and also the servants under me, we all do this work together.
Mungu akaniambia, wewe ni chombo changu, yani mimi ni chombo chake.
And the God spoke to me, you are my vessel, meaning the man of God is a vessel of God.
Nimeweka agano na wewe,
I have made a covenant with you,
lakini umekuwa mwaminifu wewe kutokutumia hizo fedha,
but you have been faithful not to use that money, even though I use you.
hata kama ninakutumia wewe, na kwa sababu umekuwa mtiifu,
And because you have been obedient,
sadaka hizi ambazo watu watazitoa
this offering that people will give.
za kuja kuanguka miguuni pangu, madhabahuni pangu, kunishukuru mimi kwa yale ambao wameyaona, hata kama sio wao lakini ndugu zao, ndio sadaka hizo zitaletwa kwako kwa ajili kuachilia kile nilicho ndani yako, kuwafikia watu wangu kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kuinuliwa, kwa ajili ya kuimarishwa, kwa ajili ya kubarikiwa.
Amen. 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 This is what the Lord instructed. All the offering of this special day, God said, they're gonna bring to you. For I, God, can release what I have invested in you, for you have been faithful to me. I'm going to allow this money to come to you for what I have in you to protect them, to bless them, to elevate them, can reach them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo itakuwa ni muunganiko wa tofauti sana.
So it's going to be a very amazing connection.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kama Mungu asingeniambia sisemi, hata niambie nini?
If the Lord haven't spoke to me, I wouldn't have shared this with you.
Akaambia wenda waambie sadaka itatolewa, utaletewa wewe kwenye hiyo madhabahu, na kile kilicho ndani yako ndiko nitakitoa kiendelee kifikie watu wangu.
He said, this money of offering of thanksgiving on that day is going to be brought to you for whatever that I invested in you. I'm going to uplift it for it can reach to my people.
Kwa hiyo ukamuombe Mungu ukasikilize hiyo sadaka.
Therefore, go and pray and ask God about that offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamkumbuka Isaka?
Do you remember Isaac?
Watoto wake walikuwa wawili, wanaitwa nani na nani?
He had two children.
Anaitwa Yakobo na nani?
There was Jacob and Esau.
Na Esau. Yule baba akamwambia mtoto wake mmojawapo, akamwambia nenda ukawinde mawindo uje utengeneze chakula kizuri nikipendacho, nile roho yangu ipate kukubariki.
The father told the son that he loved most, go and hunt, bring a good animal, cook and bring the food before me. Let me eat and satisfy myself and bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka nimeitiwa juu ya kujenga maboma.
Remember, my calling is to build homes.
Kuna kitu kinakuja kukujia cha ajabu ambacho hutasahau na kizazi chako.
There is something that's going to come upon you, told you, that you'll never forget with your entire generation.
Kuna kitu kitakujia katika ulimwengu wa roho kama ambacho kimenijia mimi, kitabadilisha hatima yako na historia yako na uzao wako na utumishi wako.
There is something that's going to come to your life That he once came to my life that gonna change your history, your generation, and your entire life.
Ndio maana Mungu anaambia siku hii ibada hakuna kuingiliwa na kitu chochote.
That's why God told me that special devotion won't have any other intervention.
Na watu watakuja wengi, maaskofu, wachungaji, washirika, watu kutoka ndani na nje watakuja, maana Mungu pia atasema nao. Tutaanguka kwenye madhabahu na utaona kitu kitatokea historia yako kutoka siku hiyo.
Bishops, pastors, and all kind of people gonna come. They're gonna come here and they bow before the Lord, and you will see. Because God is gonna attend to them, you will see what will happen.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Wewe ambaye utaelewa na kwenda mbele za Mungu kwanza.
To you that you will understand and go before God first to ask Him.
Mungu akubariki kwa kunisikiliza.
God bless you for listening.
Amen.
Amen.